Katika muujiza mwingine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao umerekodiwa katika vitabu vya sira na umethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kifo chake ulithibiti, ni maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na masahaba zake watatu: Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib wa Talha wa Zubair ibn al-Awwam, Talha ibn Ubaidullah wa Zubair ibn al-Awwam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatabiria hawa masahaba zake kwa maelezo ambayo yalikuja yakajitokeza baadaye. Haya mazungumzo ya kuwa hawa watakufa shahada, ambaye ni Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Talha ibn Ubaidullah wa Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhum ajma'in, kwamba vifo vyao vitakuwa ni vifo vya shahada, watauawa na hawatakufa katika vitanda vyao, isipokuwa watakufa katika vifo hivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza. Na hii inathibiti pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amepanda katika ile mlima wa Hara, Jabal Hara, uliopo katika mji wa Makka, wa Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa Talha wa Zubair, ukatikisika ule mlima, yani kaja kama tetemeko la ardhi. Lilipokuja tetemeko la ardhi, qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ihda, tulia ewe mlima, fama alaika illa an-nabii, juu yako yupo mtume wa Mwenyezi Mungu, au siddiq, juu yako atakuwepo yupo vile vile mtu ambaye amemsadikisha mtume wa Mwenyezi Mungu, au shahid, au juu yako yuko atakayekufa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mtume aligawa makundi haya, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam yupo atakufa kifo cha kawaida, yuko Siddiq radhiallahu anhu ambaye ni Abu Bakar, lakini yuko juu yako vile vile shahid ambao atakufa katika dini, katika kutetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi imepokewa na Muslim. Famatu kulluhum shuhada ghairi nabii sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, wote wakafa hali ni mashahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokufa kifo cha kawaida na Saidina Abubakar radhiyallahu anhu aliokufa kifo cha kawaida, lakini wote wengine watatu walikufa mashuhada na waliuawa. Sasa hii ni moja katika muujiza ambao ulijitokeza baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika miujizati mingine ni miujiza ya alhisia, ni miujiza ya hisia ambayo inahisika na ambaye hii vile vile inathibitisha utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni kitu ambacho hawezi kukileta mtu wa kawaida isipokuwa yule ambaye amepewa nguvu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wa hii muujizat alhisia ni mfano wa kwanza ni inshiqaqul qamar, ni mwezi kupasuka pande zote mbili. Yani mwezi ule mwezi ambao tunaufahamu sisi ambao una dunia inazunguka, ni sayari ambayo inajitegemea, ipo inaambatana na dunia yetu. Ule mwezi ulipasuka pande zote mbili, na hii imethibiti katika mafundisho ya sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu watu wa Maka walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tunataka utuletee alama ambayo tutathibiti kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akauliza, alama gani? Asana, alama tunaitaka mimi ni tunaitaka sisi ile mwezi huu, mwezi ambao tunauangalia sisi upasuke vipande viwili, yani tuone kipande kimoja kiko huku, kipande kingine kiko huku, tutajua kwamba kweli wewe ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Imam Ahmad kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, anna ahla Makka sa'alu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, watu wa Makka walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam an yuriyahum aya, wa awaonyeshe aya, kitu ambacho sio cha kawaida. Fa arahumul qamara shaqqataini, akawaonyesha, angalieni pale mtaona. Wakaangalia wakuta mwezi umepasuka vipande viwili. Hatta raau hiraan bainahuma, mpaka wakaona yani kuna upenyo kati ya kipande na kipande kingine. Hadithi imepokewa na Imam Bukhari na imethibiti na imethibitishwa vile vile na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale Mwenyezi Mungu aliposema katika surati Al-Qamar, iqtarabatis saa, kiyama kimekaribia, wanshaqa al-qamar, na mwezi umepasuka vipande viwili. Wa in yarau ayatan yu'ridu, wakionyeshwa alama kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yu'ridu, wanapinga, wanabisha. Sawa, wayaqulu sihrun mustamir, Bado wanasema huu ni uchawi tu, tumeona kweli mwezi umepasuka, lakini huu ni uchawi tu. Kwa hiyo hao walionyeshwa kabisa na Mtume sallallahu alaihi wasallam uwezo wa muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kufanya mwezi upasuke, na hii ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ili kuweza kuwathibitishia kwamba yeye ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu tayari walikuwa wana kibri, shetani ameshawatawala, wakasema huu ni uchawi, huu sio muujiza, bali huu ni uchawi. Lakini muujiza mwingine tuliozungumza katika vipindi vilivyopita Mtume sallallahu alaihi wasallam, muujiza hisia, ni pale ambapo lile shina la mtende ambalo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akilitumia kabla haijatengenezwa mimbar katika msikiti wake, likabakizwa shina la mtende ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilishika kama kitu ambacho anakishika hivi mkononi, yani ni shina anaegemea pale. Kwa hiyo akitoa khutba, akizungumza, akitoa muhadhara, akitoa, yani analikamata lile shina la mtende. Kwa hiyo alipokuja kutengenezewa mimbar, ikawa sasa ile shina la mtende ameliacha, limekuwa liko mbali kidogo, kwa hiyo halikamati tena. Kwa hiyo wakati anatoa hotuba zake akawa anasikia kilio cha lile shina la mtende, kilio. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anashuka na akashuka, akalikumbatia, akalishika shina la mtende na kuona kwamba linasikitika, halipati tena dhikri, haliwi karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa likawa limenyamaza na likawa halilii tena. Hii ni moja katika miujiza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuweza kuona, kusikia hata sauti za mimea. Sisi tunaona kama ni vitu ambavyo havizungumzi, havina sauti, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kusikia mpaka sauti za mimea na akashuka akaukumbatia ule mmea. Sawa. Na hii ndugu zangu ni muujiza, lakini ni dalili kubwa sana ya kuonyesha dini yetu tukufu ya Kiislamu jinsi ambavyo inathamini na inatambua kwamba kuna viumbe hai, na miongoni mwa viumbe hai mmea ni kiumbe hai. Watafiti sasa hivi wamefanya kazi kubwa sana ya kuonyesha jinsi gani ambavyo mimea, miti ni viumbe hai kama tulivyokuwa sisi wanadamu, na ina kazi maalum pale ya kutunza mazingira. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kuthibitisha hayo karne 14 zilizopita kama miongoni mwa miujiza ya kutambua kwamba mti unasikitika, unanungunika, unazungumza. Lakini vile vile katika miujiza alhisia ni viumbe visivyokuwa na uhai kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani vitu vya kawaida hivi. Anaelezea Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba kuna mtu mmoja min Bani Amir, katika kabila la Bani Amir, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na akiwa na miche ya mitende. Sawa. Fadaa Rasul sallallahu alayhi wasallam arfan minha, arqan minha, akaambia, akawita Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani kipande cha ule mti kama ni chipukizi katika ule mti akakiita. Faaqbala ilayhi wa huwa yasjudu wa yarfa'u wa yasjudu hatta intaha. Ule mtu kawa unakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiinama kama kusujudu, unasimama, unainama kusujudu, unakuja wenyewe, yani umetoka katika mikono ya yule mtu ambaye Banu Amir aliyokuja naye mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faaqbala ilayhi wa huwa yasjudu yarfa'u wa yasjudu hatta intaha, ay wasala ilayhi. Faamarahu nabii sallallahu alaihi wasallam qailan irji' ila makanik. Ilipomfikia Mtume akasema, akamwambia ule mti, rudi sasa sehemu ambapo ulipokuwa ulipotoka. Farajaa ila makani, ule mmea ule mtu karudi sehemu ambapo ulipotoka kwa yule mwenye mti. Faqala ar-rajul, yule mtu alipoona yote yale yanajitokeza mbele ya macho yake, qala wallahi la ukadhibuka bishai'in taquluhu ba'daha abadan, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sintakukadhibisha tena kwa jambo lolote ambalo unalizungumza, kamwe sitakukadhibisha, kwa sababu nimeona kwa macho yangu jinsi gani ambavyo mmea umeuita na umekuja kwako hali ya kuwa unasujudu na ukuamrisha na ukarudi. Mmea ambao yani mimi na wewe tunaona kwamba ni vitu ambavyo havifahamu, havina uwezo wa kuelewa, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumthibitishia huyu mmoja katika watu waliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam uwezo wake kama mtume na ukweli wa utume wake, na hatimaye huyu bwana akaingia katika Uislamu. Na katika hadithi nyingine ya Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qal, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inni la a'rifu hajaran bi Makkah. Mtume anasema mimi nalielewa jiwe moja lipo katika mji wa Makka. Kana yusallimu alayya qabla an ubath, lilikuwa lile jiwe linanisalimia kabla sijakuwa mtume. Yani mtume hajapewa utume, lakini akipita katika lile jiwe linamwambia salamu alaikum. Sawa, fikiria jiwe linamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa utume. Inni la a'rifu al'an, na hata sasa hivi lile jiwe mimi nafanya nini? Nalifahamu. Hii ni hadithi imepokewa na Imam Muslim.
Lakini katika miujiza mingine ya hisia ni vyakula kuwa vinaleta tasbih, vinaleta adhkar katika mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani wewe umeshika chakula lakini unakisikia kile chakula kinaleta dhikri kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla hujakila. Huu ulikuwa ni uwezo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelewa na nguvu alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa siku moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi safarin, katika safari. Faqalla alma'u, maji yakawa yamepungua katika akiba yetu. Faqala tlubu fadlatan min ma'i, hebu nendeni mkatafute kiasi kidogo cha maji ambayo yatatusaidia. Faja'u biina'i fihi ma'un qalil, wakaenda wakamletea chombo ambacho kina maji machache. Faadkhala yadahu fil ina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingiza mkono wake katika kile chombo. Thumma qal, kisha akasema, hayya ala at-tuhuru al-mubarak wal baraka min Allah, haya jamani, jitaharisheni, tawadheni katika haya maji, wal baraka min Allah, na baraka itatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falaqad ra'aytu al-ma'a yanbu' min baini asabi'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikaona baada ya Mtume kuingiza Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono wake katika kile chombo chenye maji, alivyotoa mkono wake na vidole vyake, na vile vidole vikawa vinachuruzika yale maji aliyoingiza mkono, lakini yale maji yalikuwa yakichuruzika hayajakatika, kama vile vidole vyake sasa hivi vimekuwa ni bomba za maji ambazo yale matone na vidole vyote vinatoa maji. Kwa hiyo watu wote tukaanza kujitaharisha kutoka katika maji yalikuwa yakitoka katika asabi, katika vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaqad kunna nasma tasbihi at-ta'am wa huwa yu'kal, lakini tulikuwa tukisikia vile vile tasbihi ya chakula wakati chakula kile kinafanya nini? Kinaliwa. Haya ni mambo yote ambayo yametokea kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama muujizati. Kingine katika miujiza ni takthiri at-ta'am wa sharab barakati nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kuzidi kwa chakula na vinywaji katika kwa baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ya Samra bin Jundub radhiyallahu anhu anasema, baina nahnu inda nabii sallallahu alayhi wasallam, tulipokuwa tupo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idh utiya biqas'atin fiha tharid, akaletewa chombo ndani yake kuna aina fulani kama ya keki, aina fulani kama ya faluda, yani chakula fulani kitamu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikipenda. Qal, Mtume sallallahu akasema huyu Samra, fa akala wa akala alqaum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akala na watu tuliokuwa tuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam pale nao vile vile na sisi vile vile tukala. Falam yazal yatadawalunaha ila qaribi min adh-dhuhr, wakaendelea watu kuwa wanapeana tu zile faluda mpaka inakaribia na swala ya dhuhuri. Yaakulu kullu qaumin thumma yaqumun, watu wanakula wanaondoka, wanakuja wengine wanakaa wanakula wanaondoka, wanakuja wengine wanakaa wanakula wanaondoka, yani watu wanapokezana katika kile chakula. Qal faqala lahu rajul, mmoja akamwambia, hal kanat tumaddu bita'am, je, alikuwa yani Mtume sallallahu alaihi wasallam analetewa vyakula labda na malaika? Ama min al-ard fala in takuna kanat tamuddu min as-sama, kama kuletewa vyakula sisi hatukuona vinatoka ardhini, yani kwamba kuna watu wanaingia na masinia wanaingiza ndani, lakini kwa tunaona chakula tu kinapatikana. Kama ni kuongezewa chakula, basi chakula kilikuwa kinatoka kwa nani? Mbinguni, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni muujiza mwingine ambao ulitokea mbele ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na umethibitishwa katika vitabu vya sira na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi imepokewa na Imam Ahmad. Na katika maelezo mengine, katika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam wanachimba mahandaki katika vita vya mahandaki, vita maarufu sana kati ya Waislamu na mushrikin, na Waislamu wakaamua kuchimba mahandaki kwa ajili ya kujiwekea ulinzi. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu anasema alihisi njaa, na akahisi Mtume sallallahu alaihi wasallam naye ana njaa, akamwangalia amefanya kazi muda mrefu. Kwa hiyo Jabir anasema akamuomba idhini Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda nyumbani kwake, fadhabaha bahima, akachinja mnyama, watahanat imra'atu sa'a min ash-sha'ir, na mke wake akasaga ngano sawa. Thumma aada ila nabii sallallahu alaihi wasallam wa asarra lahu bil amri, yani kwa maana akamwamsha mke wake atengeneze mikate na ile nyama ya mnyama alomchinja pale. Akaenda kwa siri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa talaba minhu an yatiya fi nafarin min ashabi, akamuomba kwamba naomba ya Rasulullah, kuna chakula nimeandaa nyumbani, wachukue tu masahaba wawili watatu ili mje mpunguze njaa pale nyumbani. Lakini anazungumzia Jabir anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa vigumu yeye aondoke na baadhi ya watu wachache kwenda kula, wakati Pale kuna maswahaba wengi wamefanya kazi kuanzia asubuhi na wote wana njaa. Kwa hiyo ikawa sio rahisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaita kwa sauti kubwa kuambia watu wa Handaq, walikuwa karibu watu 1000. Fikiria watu 1000 wanachimba mahandaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita, akaambia jamani, tumealikwa chakula na ndugu yetu Jabir, twendeni. Subhanallah. Jabir anajua ikachinja sijui kikuku, sijui kibata, sijui ni kitu gani na mikate miwili mitatu. Mtume anawalika watu 1000 kwenda nyumbani kwake. Akawa ameshtuka kidogo. Lakini walipofika nyumbani kwa Jabir, akawekea kile chakula kilichokuwepo, faakalu jami'an min dhalika at'am wa shabi'u. Wote waliohudhuria pale wakala kile chakula na wakashiba, na kikagawanywa kwa majirani vile vile, lakini chakula kikabaki vile vile kama kilivyokuwa kimepikwa. Hii hadithi ipo katika kitabu cha Bukhari, kitabu Al-Maghazi, katika vinavyozungumzia habari za vita na mambo yanayohusiana na vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini muujiza mwingine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuweza kuwatibu watu kwa kuwapulizia tu, yani mtu ana maradhi na nini akamtibu kwa kumpulizia tu kutoka katika upepo unaotoka katika kinywa chake. Katika vita vya Khaibar baina ya Waislamu na Mayahudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuulizia Ali ibn Abi Talib yuko wapi? Maana alikuwa hamuoni katika waliohudhuria pale. Faqal aina Ali ibn Abi Talib, simuoni Ali ibn Abi Talib yuko wapi? Faqalu yashtaki ainaihi ya Rasulullah, ana matatizo kwenye macho yake, amepata maradhi ya macho, e Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala fa arsilu ilayhi faatuni bihi, ndeni mkamwite mumlete hapa kwangu. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, basaqa fi ainaihi, akamtemea vijimatemate katika macho yake yale mawili. Wadaa lahu, lakini haikutosha vile, akamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fabaraa hatta kaan lam yakun fihi waj'a, na akapona pale pale, yani kama vile mtu alikuwa hajakuja na maradhi ya aina yote. Mtu anakuja na macho yamevimba, mekundu, matongotongo, haoni, lakini Mtume akapulizia na akamtemea vimate katika macho yake na akamwombea dua, ghafla macho yakabadilika yakawa yanaona kushinda kawaida. Kwa maana nini? Uwezo aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na nini? Na miujiza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa. Na katika hadithi nyingine anazungumzia Abdullah ibn Atik radhiyallahu anhu, anasema tumehadithiwa alipoumizwa na akavunjwa mguu wake katika vita vya Khaibar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ubsut rijlik. Huyu Abdullah ibn Atik alivunjwa mguu, akamwambia nyoosha mguu wake. Yule Abdullah akanyosha, fabasatat rijli famasahaha fakaannama lam ashtakia, yani alivyonyoosha mguu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaha fakaannama lam ashtakiha, alipougusa alipopangusa hivi ule mguu na kuugusa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mikono yake mitukufu, ule mguu ukarudi katika hali ya kawaida kama vile sijawahi kuugua wala sijawahi kuvunjika mguu. Sasa yote ni nini? Ni miujiza aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuthibitisha utume wake na kuwathibitishia na kuwajengea imani sahihi masahaba zake kuelewa kwamba huyu ni mtume wa haki. Katika miujiza mingine vile vile ni kilichodhihirika kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama inavyosimuliwa na Jabir ibn Samra radhiyallahu anhu, anasema kana sibyan yamurruna bin nabii sallallahu alaihi wasallam faminhum man yamsaha khaddahu wa minhum man yamsaha khaddaihi famarartu fi bihi famasaha khaddi. Vijana walikuwa wakipita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anawagusa, anayemgusa kichwani, anayemgusa kwenye shavu lake, anayemgusa kwenye bega, anawagusa yani vijana wanapokuwa wanapita mbele yake pale. Sasa huyu kijana anasema nilipita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam famasaha khaddi, akanishika kwenye, akanigusa kwenye shavu langu. Fakana alkhaddu alladhi masahahu nabii sallallahu alaihi wasallam ahsan min alkhaddi alakhar, ikawa shavu hili ambalo Mtume kaligusa ni zuri kuliko shavu jingine. Yani zuri kwa maana anaambiwa na watu, mbona mashavu yako hili liko zuri zaidi? Kwa sababu gani? Mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulifanyaje? Uligusa lile eneo. Hii yote ni miujizat ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhihirisha katika uhai wake kwa masahaba zake, na ni muujizat hisia ambayo tunaizungumzia hivi sasa hivi. Lakini kuna miujiza mingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya pamoja na wanyama alhayawanat. Miongoni mwa miujiza hiyo ni muujiza wa ngamia ambaye alikuwa anatembea taratibu. Sasa kwa sababu alikuwa ni mzee, Allahu a'lam, lakini alikuwa ni ngamia ambaye anakwenda taratibu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua na yule ngamia akawa anakwenda kwa spidi. Na hii imehadithiwa na Jabir Ibn Abdullah radhiyallahu anhu fayaqul kharajtu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ghazatin faabtu jamali wa a'yani, nilitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya vita, ngamia yangu akawa anakwenda taratibu sana mpaka akanichosha. Faata alayya Rasul sallallahu alaihi wasallam faqal, Mtume akaniingia akanambia, una nini ndugu yangu? Ma sha'nuk, una tatizo gani? Qultu abtu jamali wa a'yani, ngamia wangu anakwenda taratibu ananichosha, manake haendi spidi kama unavyokwenda ngamia wa watu wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea ngamia wangu, na pale pale ngamia akabadilika na akawa anakwenda na spidi kubwa kupita kiasi, kutokana na nini? Na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii yote ndugu zangu ni miujiza iliyotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muujiza mwingine ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kuwa anawasikia wanyama, anasikia mashtaka yao, anasikia hisia zao. Na huu ni muujiza. Tunajua kwamba Nabii Suleiman alayhi salam ndio aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala al-qudra ya kuwasikia wanyama wakizungumza, na ilikuwa ni neema kubwa kwa Nabii Suleiman alayhi salam. Lakini kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muujizat aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni muujiza wa kuweza kuwasikia wanyama na kusikia hisia zao, na wanyama kuja kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam yale ambayo wanayapata. Katika kisa kinachosimuliwa kwamba kuna ngamia mmoja alilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamshtakia. Ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia katika moja ya mabustani ya Maansar, yani watu wa Madina, akamkuta kuna ngamia amefungwa, na amefungwa katika shina la mtende, lakini anatokwa na machozi, yani ngamia anatokwa na machozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoona akapatwa na huruma, naye machozi akaanza kumtoka. Fikiria ngamia anatoka na machozi, na Mtume alipomwangalia naye akawa machozi akaanza kumtoka kwa kumuonea huruma yule ngamia. Famasaha alayhi Rasul sallallahu alaihi wasallam fasakan, Mtume akamgusagusa kwenye paji lake la uso yule ngamia, na ngamia akanyamaza na akawa haendelei tena kulia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man sahibul jamal, ni nani mwenye huyu ngamia? Fajaa fata min al-ansar, akaja kijana miongoni mwa Ansar akasema, ana ya Rasulullah, ni ngamia wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ama tattaqillaha fi hadhihi albahima, ewe kijana, kwa nini usimuogope Mwenyezi Mungu kwa huyu mnyama? Allati mallakaha Allahu lak, ambaye Mwenyezi Mungu amekumilikisha huyu mnyama. Innahu shaka ilayya, huyu ngamia huyu amenishtakia, annaka tujiuhu wa tuudibuhu, kwamba wewe unamkalisha na njaa na unamfanyisha kazi nyingi ambazo zipo nje ya uwezo wako, yani unampa kazi nyingi sana. Sasa yule kijana aliposikia yale maneno, na maana tayari ameshaonywa. Sasa hii ni dalili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweza kuona hata hisia za wanyama, akazungumza nao, akafanya mawasiliano na wanyama mbalimbali. Ni hii dalili ya kuonyesha nini? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki. Na hii ndugu yangu Muislamu ni muhimu kuelewa, kwa sababu katika dini yetu ni lazima umuelewe Allah subhanahu wa ta'ala, uelewe sifa zake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini umuelewe Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa zake alichokuja nacho. Na miongoni mwa sifa zake na mambo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii muujizati ni muhimu ukaifahamu. Inawezekana wewe na mimi kwa akili zetu za kawaida kuona ni mambo ambayo hayawezekani, lakini ndiyo miujiza ambayo alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuthibitisha, kutia nguvu zaidi katika kuwathibitishia watu ukweli wa utume wake. Kwa yote hii tumeizungumza ndugu zangu, ni ushahidi ambao unapatikana katika vitabu vya siyar, lakini muhimu zaidi imethibitishwa na wanachuoni wetu wa hadithi ambao wamefuatilia sanad za maelezo haya na wakazikuta kwamba ziko sahihi, na ndio maana sisi tunazieleza leo katika kipindi hichi cha sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa miujizat vile vile ya wanyama ni ndege mmoja aliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safar, tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuko safarini. Wa mararna bi shajaratin fiha farkhan humara, na tukapita katika mti tukakuta kuna kiota ndani yake kuna wanaita nini, watoto wa ndege wale wadogo wadogo. Fa akhadhnahuma, tukawachukua wale watoto wa ndege, haijulikani ni ndege wa aina gani. Sasa Abdullah ibn Mas'ud sasa tukawachukua wale ndege. Fajaat al-hummara ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hiya tasih, akaja mama yao vile vifaranga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fikiria vifaranga vikichukuliwa vya ndege, unajua ndege anavyohangaika yani. Kwa hiyo yule ndege akahangaika, lakini akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wa hiya tasih, hali ya kuwa anapiga kelele yani kwa sauti yake. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, man fajaa hadhihi bifarqaiha, ni nani amemuudhi huyu ndege? Fajaa yani fajaa ni maumivu ya moyo. Ni nani amemtia maumivu ya moyo huyu ndege kwa kuchukua vifaranga wake? Faqulna nahnu, tukamwambia ya Rasulullah, sisi ndio tumechukua vifaranga. Qala farudduhuma, basi warudisheni hawa vifaranga pale mlipowachukua katika kiota chao. Rawahu al-Hakim wa at-Tabarani, ni hadithi sahihi imepokewa na Imam Hakim na at-Tabarani. Hii ni miujiza ndugu zangu ambayo tunaielezea iliyotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunapenda tuifikishe kwenu kama ilivyorekodiwa katika vitabu vya sira na katika vitabu vya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na imethibitishwa na wanachuoni wetu wakubwa kabisa. Vile vile katika miujizati ya wanyama ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitayarishiwa chakula na Wayahudi, umemtayarishia karamu, na wakauliza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda kula nini? Akaambia anapenda kula dhiraa, yani bega la mbuzi, bega la mbuzi. Kwa hiyo wakachukua bega lile wakalichoma vizuri, wakalioka vizuri, lakini ndani ya bega ile ya mbuzi wakapachika sumu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akila aweze kufa. Kwa hiyo Zainab binti al-Harith, huyo Myahudi, akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam ile bega la mbuzi ambalo limetiwa sumu baada ya kuwa tayari limechomwa vizuri kabisa. Na baada ya hapo Mtume alivyoanza kula ile nyama, lile bega la mbuzi, bega likamwambia usinile, nimetiwa sumu ndani yangu. Subhanallah. Ya Rasulullah, usinile, nimetiwa sumu ndani yangu. Tayari kashapiga nani moja pale ya nyama. Kwa hiyo ikabidi ateme, sababu tayari imetiwa, bega limemwambia mimi usinile, nimewekwa sumu ndani yangu. Ikabidi falafadha al-akla, akatema kile chakula. Thumma qal, kisha akasema ajma'u li man hahuna min al-yahud, naombeni mnikusanyie Wayahudi wote walioko hapa. Wayahudi wote wakaitwa wakaja pale. Faqala lahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hal antum sadiqi an shay'in saltukum anhu, je, nikiwauliza jambo mtakuwa wa kweli na mimi na mtanieleza kwa ukweli kabisa? Qalu na'am, wakasema tutakufahamisha ukweli. Qala aj'altum fi hadhihi shaa summa, je, mmetia katika nyama hii mlionipa mimi sumu? Qalu na'am, wakasema ndio. Qala fama hamalakum ala dhalik, kitu gani kilichowafanya muweze kuniwekea sumu katika nyama ambayo mmenipa? Qalu, Mayahudi wakasema aradna in kunta kadhiban nastarihu mink, tulikuwa tunataka tukupime ewe Muhammad, kama wewe ni muongo unajifanya ni mtume wa Mwenyezi Mungu tu, basi tustarehe na wewe, maana umezidi kutudanganya. Lakini kama ni mkweli hautaweza kudhurika na hii sumu tuliyokuwekea, kwa sababu ima ungekula ungepona au usingekula. Kama hivyo ulivyoambiwa sasa kwamba umeambiwa katika nyama kuna sumu, ina maana kweli wewe ni nani? Ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii hadithi imepokewa na Imam Al-Bukhari. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni baadhi ya miujizat ambayo tumepata fursa ya kuweza kuizungumzia inshallah, na tutaendelea kuelezea miujiza mingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aidha, katika baadhi ya miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ile miujiza ambayo aliizungumza wakati ule, na inawezekana ilikuwa ni ngumu kwa mtu kuweza kwa wakati ule kufahamu, lakini imekuja kudhihiri na kutokea hivi sasa hivi, na imethibitishwa mpaka na wataalamu wa masuala ya afya na wanasayansi katika zama tulizonazo. Mfano wa muujiza huo ni muujiza ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelekeza masahaba zake kuhusiana na mmoja wao anapokuwa labda yupo na kinywaji, na bahati mbaya katika kile kinywaji akaingia nzi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia usimtoe, bali mzamishe yule nzi mpaka azame kwenye kinywaji, alafu mtoe, alafu kunywa kile kinywaji. Wakati ule masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walikuwa na imani kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawahoji anachokizungumza, kwa hiyo walikuwa wakitekeleza yale ambayo wakiambiwa. Lakini hikma nyuma ya jambo lile inawezekana walikuwa hawajaliona kwamba haya ni maagizo tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika zama tulizonazo na baadhi ya utafiti mkubwa kufanyika, wanasayansi wamegundua hasa katika masuala ya afya kwamba hayo aliyokuwa akiyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sahihi kabisa katika upande wa kiafya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya kwanza hadithi ya mwanzo ambayo inasema inazungumzia wanyama na hususan katika masuala ya kutaharisha vyombo ambavyo vimelambwa na mbwa. Mtume Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tahurun ina'un ahadukum idha walaa fihi alkalbu an yaghsilahu sab'a marratin aw lahunna biturab, kwamba kutoharisha chombo cha mmoja wenu kinapokuwa kimelambwa na mbwa akioshe mara saba, lakini mara ya mwanzo anapoanza kukiosha akioshe kwa mchanga kile chombo, asioshe kwa kitu kingine. Yani mara ya mwanzo achukue mchanga akisafishe, yani kama sabuni. Sasa watu wakawa wamezungumza vitu vingi, wengine wakasema kwa sababu wakati ilikuwa hakuna sabuni, si ilikuwa hakuna nini, ndio maana Mtume akaamrisha mchanga. Lakini imekuja kuthibiti kwamba hata hii sabuni za kawaida ukichukua ukioshea chombo ambacho kimeingiwa na ule udenda wa mbwa na ambao unakuwa na bakteria wa kali sana ambao wanakaa katika chombo kile na wananasa wanajificha kwenye, yani wanakuwa na mlenda mlenda, yani ule mlenda mlenda ule ute wao hautoki haraka katika chombo. Hata kwa sabuni ya kawaida unaweza ukaosha haraka haraka, lakini ikabaki ule udenda ule, na ule udenda ni hatari na una bakteria wabaya sana. Sasa ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ioshwe mara ya kwanza kwa mchanga, kwa sababu mchanga unapita katika kile chombo unasugua na wale bakteria wanakuwa hawawezi tena kunata kwenye chombo, badala yake wanata kwenye nini? Kwenye mchanga. Kwa hii ni moja katika miujiza ya usafi ya masuala ya hygiene ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza karne 14 zilizopita, na ambaye sasa hivi imethibiti na watu wanatumia nyenzo kama hizo kuweza kutoharishia maeneo au vyombo ambavyo vinakuwa vimenasa na bakteria waliokuwa wengi. Hii ilikuwa ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikizungumzia jinsi ya kuosha vyombo vilivyolambwa na mbwa, na imepokewa na Imam Muslim. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza jinsi gani ya kutaamal kama nilivyokuambia na nzi ambaye ameingia katika chombo cha mmoja wenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, idha waqa'a dhubabu fi ina'in ahadikum, anapokuwa amedumbukia nzi katika chombo cha mmoja wenu, falyughmisuhu kullahu, basi amzamishe nzi yote katika kile chombo, kile kinywaji, thumma liyatrahu, kisha mtoe amtupe. Fa inna fi ihda janahihi da'in. Kwa nini? Kwa sababu katika moja ya mbawa za yule nzi kuna maradhi, kuna bakteria wabaya wenye maradhi. Wa fil akhir dawa, na katika mbawa wa nzi wa upande mwingine kuna matibabu ya maradhi yale yaliyokuwa katika upande wa pili. Kwa hiyo akiangukia upande nzi, akiangukia katika upande ambao kuna sumu, kuna maradhi, alafu kawahi kumtoa yule kabla hujamzamisha, alafu kaendelea kunywa kile kinywaji chako, ina maana utadhurika kweli. Lakini ukimzamisha, ina maana kunakuwa kuna equal, kwa sababu imeingia maradhi, lakini imeingia tiba yale maradhi ambayo Allah ameweka upande huu na upande huu. Na hii haya ni masuala ndugu zangu ambayo kisayansi yamethibiti, kwa sababu tunajua sisi kuna bakteria ndani yetu sisi. Kuna bakteria wazuri, kuna bakteria wabaya. Na ndio maana hata wataalamu wengi wa masuala ya meno na nini wanakwambia ndani ya vinywa vyetu kuna bakteria ambao wanasababisha maradhi, meno kuoza, sio na nini, lakini kuna bakteria wengine wanawala wale bakteria. Sasa wewe ukisema unapambana na bakteria wote kwa ujumla, mathalan ukawa unachukua madawa, unasukutua, sio unafanya nini, unaua bakteria wote, yani unaua bakteria wabaya, unaua na bakteria wazuri. Sasa wale wazuri wanapokufa, akiingia bakteria mbaya anakuwa hapati upinzani, anatawala, anafanya anachotaka yeye. Sasa katika maeneo mengi katika miili yetu kuna aina hizi za bakteria. Nadhani ukifuatilia masuala haya ya matibabu unaelewa kwamba bakteria wazuri na kuna bakteria wabaya. Na hii ndio falsafa au ndo hikma aliyoizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na nzi, kwamba kuna bakteria wako ndani ya bawa upande mmoja wa nzi wazuri, wabaya, wanasababisha maradhi, wana sumu na nini, na wako wengine na upande wa kushoto ni dawa ya maradhi haya ambayo yanasababishwa na bakteria wa upande huu. Na ndio maana akasema anapoingia nzi katika kinywaji chenu basi umzamishe kabisa ili uweze kunywa kile kinywaji, kwa sababu katika upande mmoja wa mbawa mmoja wa ubawa mmoja wa nzi kuna sumu na ubawa wengine kuna dawa. Na ni hadithi imepokewa na Imam Bukhari. Na hii ndugu zangu imethibiti kutokana na matokeo ya research mbalimbali zilizofanywa katika zama tulizonazo kuhusiana na haya na ukweli na usahihi wa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwaka 1449 wanazuoni wawili wa kisayansi wa Kiingereza, mmoja anaitwa Comsey Farmer na wawili wanatoka Austria ambao mmoja anaitwa German Roth na Ithlenga Blentes, waliweza kufanya tafiti mbalimbali ambazo zinaonyesha jinsi gani ambavyo bakteria wanafanya kazi zao, na wakathibitisha kabisa haya ambayo yamezungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni maelezo sahihi. Ndugu zangu wanafunzi, katika maelezo yetu tuliyozungumza katika kipindi chetu Tumezungumzia miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumezungumza miujiza yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyodhihirisha akiwa yuko hai. Tumezungumzia miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza yeye akiwa hai, lakini ilikuja ikajitokeza baada ya yeye kufariki. Tumezungumzia miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya hisia kama ile ya mwezi kupasuka na mengineyo. Tumezungumzia miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuweza kuzungumza na wanyama, kuzungumza na ndege, kuelewa hisia zao mbalimbali. Tumezungumza miujiza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kisayansi, kuweza kuzungumza vitu ambavyo kwa wakati ule ilikuwa sio rahisi kuweza kuvifahamu, lakini kutokana na maendeleo makubwa ya teknolojia na sayansi na masuala ya afya, leo vinathibiti baadhi ya vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivizungumza karne nyingi zilizopita. Kwa nini tunazungumza haya? Ili tuweze kuwa na uhakika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki, ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Muujiza mkubwa kuliko yote ni muujiza wa Qur'an ambao utadumu mpaka siku ya Kiyama. Lakini hii muujiza mingine ilikuwa ni muujiza waktia ya wakati ule ambaye inakuja kuthibiti, ilikuwa ni muujiza ya kuwathibitishia waliokuwa wanapatikana wakati ule, lakini muujiza ambao tumebaki nao sisi ni muujizatul Qur'an. Hii ni muujiza ilikuwa katika zama zake na imethibiti katika wakati ule, lakini muujiza wa Qur'an ndiyo muujiza mkubwa utakaobaki mpaka siku ya Kiyama, na kila siku watu wataendelea kutoa elimu mbalimbali zinazotokana na Qur'an, mambo mbalimbali ambayo Qur'an iliyazungumza kabla hata watu hawajaelewa kwamba hili liko hivi, hili liko vile, lakini Qur'an ilikwisha lizungumza karne nyingi zilizopita. Lakini vile vile tutoe wito kwa ndugu zetu wanafunzi ambao mnasoma, hakuna kitu muhimu kama kufanya utafiti, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na miujiza yote hiyo alikuwa amepewa, lakini sasa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam hatunaye tena. Na ile miujiza ambayo alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika zama za wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, kwa ajili ya mazingira yaliyopatikana wakati ule. Leo hii sisi kama Waislamu tunatakiwa tufanye research katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kuibua mambo ambayo yanarandana, yanakwenda na zama zetu. Katika yale ambayo aliyazungumza, inawezekana wakati ule alikuwa hajaeleweka, hajafahamika. Ni muhimu tuyatafutie hikma iliyoko ndani nyuma yake. Hii ina maana gani, ndugu yangu mwanafunzi? Wako miongoni mwetu ambao wanachukulia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni katika masadiru tashrii, ni vyanzo vya sheria, ni awamir, ni maelekezo, ni mafundisho. Na kinachozungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam huna sababu wewe ukitaka kukitafiti sana, kuangalia hikma yake, kwa nini ilikuwa hivi, wewe kisikilize, kitii, kifuate. Naam, hivyo ni vizuri, lakini sio kweli kwamba tuishie hapo tu. Kuna haja ya kuzichambua vizuri hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo inawezekana labda watu wengi hawazifahamu, zinazohusiana na masuala ya tarbia, malezi ya watoto wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza nini, alifanya nini? Tutapata mambo mengi yatakayotusaidia katika maisha yetu hivi sasa hivi, kuzungumzia masuala ya kilimo, masuala ya biashara, masuala ya muamalati, masuala ya maisha ya mume na mke. Yote haya ni kuna mafundisho mengi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kama tutayaibua yataweza kutatua matatizo mengi na kujibu maswali mengi ambayo tunajiuliza. Lakini muhimu vile vile tufanye tafiti mbalimbali kwenye Qur'an, sababu Qur'an itaendelea mpaka siku ya Kiyama. Kwa nini watu wengine wasiokuwa Waislamu wawe mstari wa mbele katika masuala ya research na kufanya tafiti mbalimbali zinazohusiana na Qur'an? Sisi Waislamu tumekaa tunatumia katika ibada tu, kuswalia, katika kuzisoma, kuisoma kwa tajwid, kusoma katika swala zetu ambazo tunaziswali, kufungulia harusi zetu, kufungulia biashara zetu, kuwa na misahafu katika magari yetu, kuwa na mabango katika nyumba zetu yameandikwa aya za Qur'ani. Sisi sio kazi ya Qur'an. Kazi ya Qur'an ni kuwa ni mwongozo, lakini kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo wa kufikiri zaidi, wafanye kazi ya kuibua na kutafiti mambo ambayo mengi, kuna siri nyingi zimefichwa ndani ya Qur'an ambazo hatuwezi kuzimaliza mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tujitahidi kuibua vitu ambavyo vitakuwa na msaada katika maisha yetu na vitakuwa na msaada katika jamii ambayo inatuzunguka. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.